Hata watu waliozaliwa katika tumbo moja la mwanamke mmoja anaitwa Rebeka, walizaliwa mapacha, walinyonya ziwa moja, walilishwa kwenye kitovu kimoja, walikulia kwenye tumbo moja. Mmoja alikuwa ni Sela, aliuza destiny yake na yeye ni Esau, na wa pili alinunua destiny yake naye ni Yakobo. People, dunia ina watu wa aina mbili. Hata kama mmenyonya ziwa la mama, hata kama mmezaliwa kwenye tumbo moja kama Yakobo na Esau, mmoja anauza, mwingine ananunua. Na dunia imejaa watu wanaouza na wanaonunua destiny zao. Na hakuna kitu cha maana duniani kama future yako, destiny yako, hatima yako. Mimi siko hapa kukuambia uza, nimetumwa kwa neno la Bwana kukuambia nunua. Tikisa watu wawili watatu, waambie nunua hatima yako. Buy your destiny. Tena mtikise na wapili, buy your destiny. Nunua hatima yako. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah.